Afya umesalia donda sugu katika sekta hiyo nchini na hata kimataifa. Kwa sasa wataalamu wanasifia juhudi ambazo uvumbuzi wa teknolojia haswa ya akili unde au ukipenda artificial intelligence imepiga katika kuziba pengo hilo. Sasa wakishinikiza kuzingatiwa kwa sheria ipasavyo. Wakizungumza katika kaunti ya Mombasa, wakuu katika chama cha madaktari KAP wakiongozwa na rais wao Eric Njenga walipigia upatu kanuni zilizopo kwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kuwa teknolojia haitumiwi vibaya bali inatumika kwa manufaa ya jamii kwa ujumla, huku taarifa ya watu ikihifadhiwa, wakiwarai wote wanaotumia kutolegeza kamba katika kupea kipaumbele sheria zinazowalinda wagonjwa.
The first hospital in Africa was built in 1999. Now they've got nearly 4,000 beds. When you grow up, you'll be able to see good.
We are using AI extensively. It has its good and bad, and of course we also have to ensure that the information that is provided by AI is accurate, because it's highly accessible to all our patients. So there's also ways in which to ensure that we provide the correct platforms where they can access this information in an accurate manner, and it's a reliable source which can be backed up by clinical evidence.
However, now we are going to discuss how AI is going to improve in terms of communication with physicians who are very distant, who are in very far counties. AI is helping us be able to communicate with other physicians across the far-flung counties. We are also able to use AI to diagnose our patients and also in follow-up of patients. And AI is also helping us determine outcomes of patients.
There's a lot of mentorship in terms of research work, in terms of current practice, in terms of even the use of AI, particularly in the current landscape of medical practice. So we are very proud as an association to have been able to onboard the postgraduate training. We are one of 7 countries that offer it across Africa.
Na baadhi ya wakazi wa eneo la